Imekuwa mrefu. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kiambu. Nilisema ile safari tulianza 2013, tulianza na nyinyi watu wa Kiambu, na nilisema hiyo safari tutamalizia hapa, ndio tuanze ingine pamoja na nyinyi hapa hapa. Jameni, ndugu zetu watu wa Kiambu, si tulianza hii safari na nyinyi, tukatengeneza serikali ya Kenya 2013, si tukatengeneza serikali ya Kenya 2017, si tumejenga reli, barabara, stima, TTI na mambo mengine mengi. Ni kweli ama si kweli? Jameni, ndugu zetu watu wa Kiambu, nyinyi mnajua awamu ya hiyo serikali inaisha Jumanne, na Jumanne tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine. Jameni, watu wa Kiambu, teremsheni hii mabango yenu. Mabango tuweke chini kidogo, tuweke chini mabango kidogo. Nyinyi mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine, na nimekuja hapa watu wa Kiambu kuomba baraka yenu na kuomba usaidizi wenu na kuomba kura yenu, ndio tutengeneze hiyo serikali tarehe 2, tarehe 9 mwezi wa 8 Jumanne ijayo. Na tumekubaliana, si mnajua ile kazi tulifanya. Asanteni sana ndugu zangu watu wa Kiambu, nimekuja hapa kuwashukuru sana kwa sababu ni ile maombi mmetuombea, ni usaidizi wenu, ushirika wenu na kura zenu ndio ilifanya serikali ya Kenya ikasimama kwa miaka 10. Tunaelewana? Neguo. Lakini unajua sasa imefika mwisho, na tumekuja hapa kuwauliza ile kazi tulianza na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, hatutaki hiyo kazi ikwame. Tunataka tuipeleke hiyo kazi ya barabara mbele. Tunataka kupeleka barabara ya stima mbele. Tunataka kujenga Kenya iende mbele. Mnajua wakati huyu mtu ya kitendawili alikuja kusumbua sisi, ndiye akakoroga serikali yetu ya Jubilee. Si ni kweli? Si ni kweli? Na mimi nataka niwaombe, mimi nasimama hapa watu wa Kiambu, niwaombe kwa unyenyekevu, kwa sababu tumekubaliana na hawa viongozi wenu katika mpango mpya ambayo tumesema kwanza tunataka kupunguza gharama ya maisha ili tuwasaidie wakulima wetu. Mbolea ile mnanunua 7,000 turudishe 2,000. Ile makatel na mabrokas wanawasumbua tuwaondoe. Ile kilimo yote, mazao ya kilimo iongezeke, ya maziwa iongezeke, ya kahawa, ya chai, na tuhakikisha kwamba kuna soko ambayo itahakikisha wakulima wote wanapata faida kwa kilimo, waweke pesa kwa mfuko, kwa sababu kilimo ni muhimu kwa taifa letu la Kenya. Jambo la pili, vijana tumekubaliana. Vijana mko? Vijana wa Kiambu mko? Na waomba, mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four, ilikuwa na mambo ya manufacturing, ilikuwa na mambo ya housing, lakini hiyo mpango yote iliharibika wakati huyu jamaa alikuja na mahandshake. Mimi nawaomba, tumetengeneza Marshall Plan, mpango maalum ya ajira ya hawa vijana. Tuko na vijana milioni 5 wamemaliza shule, wengi wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Tumesema mwaka huu tutaweka bilioni 200 kila mwaka tupange ajira ya hawa vijana. Nataka vijana wa Kiambu mnisikize. Mnanielewa jameni?
Tumesema tutaweka bilioni 200 tuhakikishe ya kwamba textile industry iko, leather industry iko, wood industry iko, agro processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana apate kazi, apate ajira ama biashara, ajisimamie, asimamie familia yake na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Vijana mnanielewa? Wale majamaa wengine hawana mpango. Nyinyi mnanielewa? Ule mzee akitendawili akikuja hapa ataanza vijana tibim, vijana tialala, vijana ria, alafu aende. Mimi nawauliza nyinyi mlio wazazi, wazazi jameni, mkubali tupange ajira ya hawa vijana. Tafadhali mkubali tupange ajira ya hawa vijana ili tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wako na ajira, wajisimamie, waende mbele, ndio watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Wazazi mnakubali? Si hawa vijana hawa ni watoto wetu jameni? Si ndio tumewasomesha? Si ndio tumewalea? Na waomba kwa unyenyekevu mwaka huu mkubali tuunde serikali yenye iko na mpango ya ajira ya hawa vijana wetu. Neguo. Jambo la tatu, tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni kazi. Na tumesema mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali mabilioni kwa kampuni kubwa ya serikali, mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Nyinyi mnaofanya kazi hapa madukani, wale mnafanya kazi sokoni, wale mnafanya biashara hata ya bodaboda, mwaka huu tumesema tunaweka hazina ya Hustler Fund bilioni 50 ili kila Mkenya aweze kupata pesa ya kuinua biashara yake katika ile mpango ya bottom up. Bottom, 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 bottom. Wapo watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up. Jameni, watu wa Kiambu, tumekubaliana ya kwamba hamutauza mali yenu tena kwenda kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi wanauza mali yao, wanauza ploti zao, wanauza ng'ombe zao, wanauza mambo yao kwenda kulipa bili ya hospitali. Tumesema tutakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Neguo, neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania kabisa biũ. Sikizeni, sikizeni watu wa Kiambu, wale majamaa wengine tunashindana na wao hawana mpango. I am telling you, hawana mpango, hawana agenda, hawana sera. Kama Kitendawili, mimi nauliza nyinyi, kama Kitendawili angekuwa na mpango na sera, si angekutana na mimi pale kwa debate? Mlimuona kwa presidential debate? Alikuja? Alikuja kwa presidential debate? Si aliingia kwa kichaka? Si aliingia kwa nyasi? Si alitoroka? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hana agenda. Na huyo mtu alihepa na aliponea chupuchupu. Kama angekuja pale kwa presidential debate, nilikuwa nimempangia mbaya sana huyo mtu. I am telling huyo kama sikizeni, huyo mtu nilikuwa nimempangia sana. Unajua, kwa sababu ametusumbua sisi siku nyingi. Kwanza nilikuwa nataka nimuulize, wewe na hii mahandshake yako, ona hasara umetuletea. Mpango ya Big Four imezama, ile mambo ya kilimo imezama, bei ya unga saa hii imefika 230. Ni kweli ama si kweli? Bei ya mbolea ndio ile imefika karibu 7000. Ni kweli ama si kweli? Huyu Kitendawili ametuletea hasara, hajatuletea? Nilikuwa nataka kumuuliza, wewe unaongea mambo ya ufisadi, wewe bwana Kitendawili, na wewe na washirika wako na marafiki zako ndio mmetuibia pesa ya KEMSA.
Na wakatuambia ati pesa ya KEMSA ati wata investigate 21 days. Sasa tumengojea 3 years. Hakuna mtu amechukuliwa hatua. Pesa bilioni 17 pesa ya wagonjwa wakaiba. Alafu wanatuambia watapigana na ufisadi. Mimi nauliza wewe mtu ya hapa Kirigiti, mtu mwenye ameiba pesa ya wagonjwa anaweza kupigana na ufisadi? Sio ni ndoto ya mchana? Wanatutapeli hawatutapeli? Si wanatudanganya? Ni kweli ama si kweli? Wakati Kitendawili alisikia ati niko na maswali ya KEMSA, akaingia kwa kichaka akatoroka, hakuja kwa debate. Nyinyi mnanielewa? Niguo tunakubaliana? Tafadhali my friends, msikubali tuchezewe karata ya pata potea. Mimi nauliza nyinyi, mumesikia huyu mtu ya kitendawili kuna kitu yoyote amepanga ikajengwa? Mimi na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Huyu Kitendawili wakati alikuwa anafanya kazi na mzee Mwai Kibaki, si alikuwa anataka carpet? Alikuwa anataka choo? Mlisikia alipanga kazi nyingine yoyote? Mlisikia alipanga kazi nyingine yoyote? Mimi nauliza nyinyi, huyu Kitendawili ametusumbua hajatusumbua? Alisumbua Moi karibu apindue serikali ya Moi. Amekuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet. Si namna hiyo? Ndio huyu amekuja akaingilia kwa serikali yetu, akapita mlango ya nyuma pale kwa handshake. Amekuja akakoroga hii serikali, mpango ya Big Four ikapotea, ajira ya vijana ikapotea, mambo ya kilimo ikazama. Akatupeleka kwa BBI, akatufikisha kwa reggae. Alafu huko pia akaenda akaturingia ati nobody can stop reggae. Mlisikia akisema ati nobody can stop reggae? Lakini reggae ilisimama haikusimama? Reggae ilikwama haikukwama? Ndio huyu mtu ya kitendawili awashe uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Neguo, tunaelewana my friends? Watu wa Kiambu tunaelewana? Amekuja akakoroga yule mtu yetu Uhuru Kenyatta. Mpaka leo Uhuru Kenyatta ajui nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Just imagine ati Uhuru anatuambia ati twende tupigie kura mtu ya kitendawili. Yaani watu wa Kiambu, hata kama tumeishiwa kiasi gani, tunaweza kwenda kupigia Uhuru huyu mtu ya kitendawili kweli kura? Hata kama tumechanganyikiwa, hata kwa dawa, hata kwa uganga tutaenda kupigia kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, siku yenye tulianza hii safari pale 2013, mimi nauliza nyinyi, sisi ndio tuliungana tukaunda serikali pamoja, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa. Ni kweli ama si kweli? Tukaungana tena 2017, tukaunda serikali, tumejenga reli, mabarabara tumejenga, stima tumeunganisha. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiambu, pale tulianza 2013, Kitendawili alikuwa na sisi? Kitendawili alikuwa na sisi? Kitendawili alikuwa na sisi 2017? Si Kitendawili ndiye alikuwa anasema mimi na Uhuru tupelekwe Hague twende tufungwe? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Yaani mnataka kuniambia Kiambu, hata kama tumeishiwa kiasi gani, tumekosa mtu ya kumchagua mpaka tuchague mtu ya kitendawili? Hapana, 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 hapana. Hapana. Mimi namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, boss, sisi tunakuheshimu wewe, tumekupigia kura, unaenda nyumbani Tuesday kupumzika. Hii mtu ya kitendawili mambo yake negote, tumekataa. Tumekataa mambo ya kitendawili. Hapana. Huyu mtu ya kitendawili, ile kazi tunaweza kusaidia Uhuru Kenyatta kwa hii mtu ya kitendawili ni Tuesday, tumuweke kwa wheelbarrow mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike. Ama mnasema tupeleke hii mtu aende Bondo? Mnasema tumpeleke aende Bondo? Aende akingoja ama aende akiendanga? Mnasema aende akingoja ama aende akiendanga? Wale wanasema aende akiendanga nione kwa mkono. Mnasema aende akiendanga? Tafadhali, na msikuwe na wasiwasi watu wa Kiambu, hii uchaguzi imeisha. Huyu kitendawili tumemzunguka. Huyu jamaa ana hema kuhema, si ndio?
Na Tuesday tunamumalizia. Na nimemwambia, mnasikia? Mimi nimemwambia Bwana Kitendawili, my friend, mimi si Uhuru Kenyatta, mimi naitwa William Ruto. Wewe unajua alizoea mimi nimemwambia huyu mtu, my friend, wewe umesumbua Kenya siku mingi. Tuesday tunamaliza kupiga kura. Na mara hii hakuna mambo ya kuleta fujo, hakuna mambo ya kupanga maandamano, hakuna mambo ya kupanga ati kujiapisha. Hata reli hawezi kung'oa reli. Tunamumalizia Tuesday moja kwa moja mpaka Bondo aende apumzike. Unajua alizungusha Uhuru sana, si ndio? Tuko pamoja, tumekubaliana watu wa Kiambu, tupeleke mtu ya kitendawili nyumbani, ndio tupate nafasi ya kujenga Kenya, ndio tupate nafasi ya kupanga ajira hawa vijana, na tupange nafasi ya kupanga biashara yenu, na kupata nafasi ya kupanga kilimo, tuondoe njaa, tufukuze umaskini. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 Kaunti ya Kiambu, jameni, nimekuja kuomba kura zenu please. Nimekuja kuomba kura zenu kwa unyenyekevu, tafadhali, tafadhali, mimi naomba kura zenu. Mtanipatia? Mtapatia huyo hasla? Hebu nione wale wanasema watanipatia kura zao. Mtatupatia gavana wa Kenya Kwanza? Mtatupatia gavana wa Kenya Kwanza? Na mjumbe wetu hapa, mjumbe wetu hapa anaitwa nani? Mashua. Wapi kura ya Mashua nione? Wapi kura ya Mashua nione? Panda hapo bwana Mashua. Huyu Mashua anatosha ama hatoshi? Hebu nione kura ya Mashua jameni. Mtatupatia huyu muungwana? Na women rep yetu huyo mama anaitwa Anne Wamuratha. Tafadhali watu wa Kiambu, nimekuja kuomba kura ya huyu Anne Wamuratha. Mtampatia? Anatosha huyu mama atoshi? Ni mama mzuri, si mama mzuri? Hebu nione kura ya mama Anne Wamuratha. Na huyo kijana huyo anaitwa Karungo wa Thang'wa. Ekau. Huyo Karungo ya Thang'wa anatosha ama atoshi? Si ni kijana mzuri huyu? Walijaribu kumpigisha kona, lakini kuna Mungu mbinguni yako hapa. Nego. Huyo kijana mtampatia kura. Na MCAs wetu mtatupatia. Ndio tutengeneze serikali ya Kenya. Hezron Gachoi anatosha ama atoshi? Wa hapa Riabai. Wewe Hezron panda hapo. Huyo jamaa tafadhali naomba kura ya huyo muungwana please. Mtampatia kura zenu? Naomba kura ya Thuku wa Ting'ang'a. Wapi Thuku wa Ting'ang'a? Thuku wa Ting'ang'a ako wapi? Ako area? Haya, panda hapo bwana Thuku. Kimunya Thuku. Wapi kura bwana Kimunya? Kimunya anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya David Shogi wa Ndumberi? Shogi. Wapi kura ya David Shogi? Hawa yote